Kabla sijaenda Zikomo ndo nilipata tunzo ya Best Model of the Year stage. Pia nilichukua tunzo kama mbili, Photogenic of the Year ambayo taji nalishika mpaka leo kwa mkoa wa Morogoro. Sasa jina lilikuwa ni kubwa pia.
Okay.
Lakini ilikuwa kidogo pagumu mzee. Ilikuwa gumu kidogo lakini ilibidi sasa tutafanyeje? Sababu nyuma tuna watu ambao wanatuangalia bila kuforce mambo hayaendi.
Okay. Unachomaanisha umodo ulikuwa hauna hela?
Hela ipo lakini bado ilikuwa hainitoshi.
Okay.
Yes.
Yaani licha ya kwamba una tuzo lakini bado mikwanja hamna.
Yeah, Haikufika target niliyokuwa nahitaji.
Ah, okay. Na hapo unachotaka kutuambia ni kwamba hii umodo hasa kwa nyinyi ambao mnakuja kwa kasi au wale ambao wanakuja kwenye umodo kwa kasi, hamna namna ambayo wanaweza kufanya zaidi ya kufanya kazi na umodo.
Yes.
Yaani lazima uwe na vitu viwili vinaendana hapo.
Yeah, sure. Lazima ufanye kazi, ufanye na umodo sababu bila hivyo mambo hayawezi kwenda, sababu huwezi ukakaa ungoje matangazo sometime hapo, sometime hakuna. Na sisi tunachotegemea kula yetu ni matangazo na video za wasanii. Sasa sometime inaweza isitokee mzee, ikawa ni mtihani.
Lakini wasanii sasa hivi wanatoa video nyingi sana.
Yes, lakini sasa shida inakuja ni moja. Mfano ukichukulia mimi miaka ya nyuma nilifanya na Garancia.
Yeah.
Yes, kwa sasa hivi siwezi nikarudia tena kushuti naye. Ushaona, kwa sababu ukishafanya nilifanya na pia na Kanti Boy kipindi yuko Konde Gang, ngoma yake ya mwisho yanatoka, nilishashuti naye.
Ilikuwa inaitwaje?
Say Say.
Ah, okay, ah, say.
Yeah.
Say.
Tulishuti juu kule Choma milimani.
Yeah.
Ile ngoma nilifanya. Sasa kwa haraka haraka huwezi tena mtu kama Kanti akaniita tena tukafanya kazi sababu nishaonekana. Hata kuna kipindi nadhani ile issue iliendelea sana Morogoro, ilizungumziwa. Kila video ya msanii wa Morogoro Mau alikuwa anaonekana. Waliongelea kidogo, kwa hiyo nikaona
Hivi mamodo Moro wako wengi sana wa kiume nazungumzia.
Ya, kwa generation ya sasa wanakuja kuja, lakini bado tofauti, na ndio maana hata sasa hivi ukipita town bado mtu ukimpa kazi kusema namletea modo atamtaja Mau Botion. Ukimletea mwingine, huyu nani, unajua bado hawajajitengeneza kwamba ni modo, wanafanya. Tunajua umodo pia ni kazi. Sasa wao wanafanya modo, wanaamini kwamba ni kwenda location kupiga picha then kurudi nyumbani kuposti, wamemaliza, ndo wanaamini ni umodo, lakini sio hivyo. Hiyo ni photogenic. Umodo una simbo zake ndani yake.
Kama
Runway model, catwalk, sababu kuna photogenic model, kuna runway model. Sasa ili ukamilike lazima uwe na hizo sumu zote kwa pamoja.
Ah, okay.
Yes,
Ukiwa na moja unakuwa hujakamilika.
Haujakamilika model, sababu ukishakuwa runway model una uwezo pia hata kuwa photogenic, sababu sometime kuna kazi za video huwezi runway. Sasa utaenda kushuti vipi zile video? Kama unavyoona wale wanawake ambao sometime kwenye ngumi anapanda ule anatembea, ile inaitwa catwalk.
Okay.
Sasa amevaa heels, kama uwezi mzee pale unapiga chini. Tulijifunza vitu vingi japo haikuwa rahisi, sababu ile ilikuwa pia ni tulifanya audition ambao brother yule mwenyewe Haidari yuko Ufaransa bro.
Oh yeah. Okay.
Alitoa nani applications za watu ambao kujaza. Tulijaza wengi sana, lakini tulichaguliwa wachache kwenda kushiriki. Kama uliona pale Basata pia walitupokea walezi wetu na kutufanikishia safari. Tunashukuru sana uongozi wa Basata sababu ndo alitusimamia mpaka sisi kufika Zambia.
Okay.
Pia tulijifunza vitu vingi sababu pia kitu ambacho ufahamu pale tulikutana na international model ambao walikuwa wanafanya matangazo ya kombe la dunia. Tulikuwa nao pale, mshikaji mmoja hata picha nilipiga naye ana bleach kipindi kile, nakumbuka ndio ilikuwa kombe la dunia nadhani.
Oh yeah.
Yes, ni kitu kikubwa. Tulikutana na Faly Ipupa pale. Ya, ilikuwa ni kitu kikubwa, ilitufundisha vitu vingi sana.
Okay.
Mwaka jana, mwaka juzi kulikuwa na tunzo Ghana pia. Nilikuwa nashiriki, japo ilikuwa mambo mengi yaliingiliana kwa kufuatilia masuala ya visa kuweza kusafiri.
Okay.
Yes, ila bado naendelea, nipo.
Lakini ungekuwa haujaikacha visa ungepata.
Yes, visa ningepata kwa sababu kila kitu kilikaa sawa, hata walezi wetu wa Basata pia walituambia kama tuna shida yoyote ambayo tunakwama, tufike pale wanaweza kutusaidia. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe ambaye nilikacha. Sasa shida inakuja, narudi pale pale. Kwa sasa kwanza shida inakuja kwa hao waandaaji.
Okay.
Mfano zamani issue alikuwa anaandaa mama yetu pale Farida, Samaki Samaki.
Na hata tuzo ulichukua pale?
Ile tuzo tulifanyia Superbite.
Ah, okay, ilikuwa Superbite.
Nadhani ukimwangalia mama yetu alikuwa anapambana sana. Utaona Shubi sasa hivi anaishi Ufaransa. Shubi anafanya kazi na majarida makubwa. Shubi amepanda kwenye jukwaa la Paris Fashion Week. Kutokana na nini? Pia wale wadhamini na nidhamu pia.
Okay.
Sasa hivi kitu ambacho kinatokea kwa Morogoro, watu wapo wanaopenda fashion, hata mimi wananisumbua sana. Shida ni wale watu ambao wanasimamia haya maswala. Wanafanya kwa manufaa yao, sio kwa manufaa ya mtu kuweza kwenda kufika sehemu fulani.
Okay.
Na
Kivipi?
Shida inakuja, inaweza ikaandaliwa mfano shindano Morogoro. Shindano wanaandaa Morogoro, unamwambia maybe labda mfano Mr and Mrs, unamwambia zawadi, unampa kiwanja. Sawa, si zawadi mbaya, ni nzuri.
Yeah.
Yes, sio kwamba ni mbaya. Lakini sasa unampa kiwanja, kumbuka kwamba ule modo hataki kuishia Morogoro. Anataka afike juu. Je, anafikaje? Wewe ukimpa kiwanja Mkundi atajenga, ataishi. Anaondokaje mjini? Na wewe ndio uliyemwanzishia hii safari abe.
Yeah.
Kwa hiyo lazima tuangalie namna gani tunaweza kuwasaidia ili waweze kufika sehemu fulani. Ndio maana asilimia kubwa ya mamodo ukiangalia Morogoro wengi tunaishia hapa hapa katikati. Shout kwa Asha Shokera, anapambana sana yani.
Yeah.
Ni generation moja. Tulikuwa pamoja, yeye mwenzetu hajakacha yuko.
Okay. Yeah. Bado anaendelea.
Yes, anapambana naam.
Yeah. Kwani kuna wanaoandaa sasa hivi?
Yes, niliona kuna moja inaandaliwa lakini zaidi sasa hivi ni za chuo. Sio zile ambazo tulikuwa tunafanya sisi.
Oh, yeah.
Sasa hivi nyingi ni za chuo chuo tu.
Okay.
Naam.
Ambazo ndo hizo unasema wanakosea sehemu.
Yes, yani mbona ni nzuri kwa sababu gani? Hata ukiangalia Shubi kabla ya kuja hizi tulizofanya sisi alitokea kwenye hizi hizi za chuo.
Okay.
Yes, alitokea kwenye chuo zile Mr and Mrs, baadaye akaja akashiriki akaenda Umisi. Baada ya hapo tunamuona sasa hivi. Yes, ni mkubwa.
Ameondoka.
Na ndo ile safari sasa niliyokuwa nazungumzia. Usimfanyishe mtu ili blood akapata 50,000 60,000. Je, anaenda wapi?
Okay.
Naam.
Na baada ya kuona hivyo najua kama modo itakuwa inakugusa, unaumia, si ndio?
Yes, sana kwa sababu ukipiga hesabu bado kuna mataji na yashikilia. Si enjoy yani kwa sababu muda mwingi umeshapita.
Yeah.
Mimi ni best stage of the year nichukua Superbite. Umeona hakuna mwingine ambaye nishamuona best stage.
Oh, yeah.
Nimechukua photogenic of the year mkoa wa Morogoro kipindi kile tulikuwa na Mheshimiwa Albert Msando tulifanyia nani kule Oasis pale kwa nyuma.
Yeah.
Yes, hakuna mwingine ambaye tena amechukua ile tunzo. Si enjoy. Naam.
Kwa hiyo unataka uyapeleke kwa wengine hayo.
Yes, Ya.
Uone challenge na nini. Mpango wako sasa kwenye umodo, kama kweli unataka kuona hiyo tasnia ikiamka Morogoro.
Mpango wangu baada ya muda sasa nadhani mwaka huu mwishoni narudi.
Baada ya kilimo kutema.
Yes, narudi. Narudi sababu kuna vizazi vikali kuliko hata sisi unaviona kabisa unajua.
Unaona kabisa hii yenyewe.
Yes, narudi kwa sababu pia shida inakuja, vizazi vipo na pia wenyewe nao kujimanage hawawezi. Sasa we ni modo unaposti memes muda wote kwenye peji yako, habe hawezi kukuona akakupa hata interview kwa sababu mbona modo ana kitu? Hawezi, lakini ukifanya kitu tofauti habe atatamani, huyu mbona ana kitu.
Yeah.
Mfano mdogo tumeona ule dogo ambaye alitrend hapa katikati, alikuwa anavaa manguo yale yamechanika yes, Ethiopia yule, umeona?
Yeah, wa Ethiopia yule.
Ni kitu ambacho alikifanya.
Yeah.
Ile pia ni model. Yes, ila yeye alikuwa anafanya upande tuseme ni kama photogenic. Ndio ile ana dagdagi, ana exchange nguo, imempeleka, hajawahi kupanda stage lakini imempeleka sehemu kubwa.
Okay.
Sasa ndio inatakiwa modo tu wabunifu, sio uko sehemu fulani ya starehe dakika mbili tatu umeposti unakunywa nini, hata kampuni hawezi kufanya kazi na wewe.
Yeah, tayari unakuwa masuala ya kujibrand inakuwa sio.
Brand inakuwa imeshuka.
Okay.
Na
Kuzingatia brand na yenyewe kwa modo ni kitu muhimu sana.
kikubwa sana ndio maana mimi nina mwaka kama sikosei wa 5 wa 6 sijawahi kwenda klabu yoyote mzee.
Serious.
Serious. Yaani klabu yoyote sijawahi kwenda kaka.
Ni kwamba sio mtu wa burudani.
Ni ya burudani pia, lakini sasa ile brand sometime kwa sababu nikienda kila muda ukanikuta kwenye kiwanja abe, kukiwa na issue pale pale kwenye kiwanja, nikisema leo kuna show ya modeling wanatakiwa kuingia kwa 20,000, hakuna atakayelipia.
Yeah.
Mau kila siku tunamuona hapa anaruka, tulipia 20 tukamuone Mau. Hawawezi kuja, ndo brand hiyo.
Okay. Yaani unaumia kwa ajili ya kutengeneza thamani yako.
Kabisa.
Una plan gani kuhakikisha kwamba yo bana umodo sasa uanze kuchangamka hapa?
Ya kurudi kwangu ni kukaa na kuna mablaza wapo ambao wanaangalia tu tasnia mpaka saizi inavyoenda.
Okay.
Hawazungumzi chochote. Nadhani tukikaa nao chini tutafanya kitu kikubwa sana. Tutakaa sana na imani nao, tutakaa nao chini tutaongea.
Na una imani nao?
Pia ikiwezekana tutaenda kwa mkuu wa wilaya tutazungumza naye. Najua mheshimiwa wetu ni msikivu na anatusikiliza. Tutakaa tutazungumza naye nini lengo, nini target, mambo yataenda.
Okay.
Kwa sababu sisi tulifanya modeling abe, tulikuwa pia mpaka ni maambasada kwenye upande wa maji tunaelimisha. Umeona tulienda Mindu kule na mkuu wa wilaya.
Yeah.
Umeona ni kitu ambacho tulikuwa tunakitengeneza na ndio inavyotakiwa.
Yeah.
Yes.
Modo uwe unadili na vitu vya kijamii.
Vitu vya kijamii sana, ndio maana unaniona hata ukipita kwenye peji yangu nao nadili sana. Sio kwamba sina vitu vya kuposti vingine, lakini unaona sana na posti vitu vya kijamii zaidi.
Yeah.
Yes.
E bana, ba kubwa na kwa hiyo mabraza ambao umesema utashiriki nao unaweza kuwataja ili angalau pia waone Namna gani uko serious?
Yo. Naam, wapo hapa kama wawili hivi ambao wako serious na hili jambo.
Okay.
Saidi Kapul, My brother Made Fashion, nadhani maarufu wengi wanamfahamu Morogoro.
Saidi Kapul. Yeah, Made Fashion.
Yes, ni bro ambaye kwenye swala la fashion anakuwaga nalo serious, sema upande wenyewe mamodo ndo waga tunamwangusha.
Okay.
Naam.
Na Medi itabidi tupate namna fulani ya kuzungumza naye Medi Fashion, tuone namna ambavyo, maana najua kwa Morogoro yeye ni moja kati ya watu ambao wana deal sana na modeling, si ndio eh?
Yes. Naam, hata mimi mwenyewe pia naingia kwenye modeling, yeye nimemkuta.
Ah, okay. Ila akiwa yeye alikuwa anawavalisha.
Yeye ni stylish.
Yeah, okay.
Naam.
Na naona sasa hivi anamvalisha sana Twaha Kiduku na baadhi ya mabondia. Mamodo ni kama mnamwangusha. Lakini pia
Ila amezalisha vizazi vingi sana brother mamodo.
Kweli?
Yes, unaona mfano Mr. Cody.
Oh yeah.
Ni kizazi pia cha Medi pale.
Okay.
Naam.
Sasa mkurugenzi kutoka Medi Fashion tuko naye hapa ndani ya Mega Mix Show ya Abood FM tumempata bana. Yo Medi, mambo vipi? Bana safi kabisa, uko live kwenye Mega Mix Show ya Abood FM. Bana hapa tuko na Mau Botion hapa tunapiga naye story. Kwanza anamwaga sana maua, anasema moja kati ya watu ambao walikuwa wana support sana tasnia ya umodo Morogoro ni wewe, na mamodo wamekuangusha sana baada ya kufanya hii tasnia kuwa kama imelegea hivi. Kwanza pokea maua yako haya. Yeah, Medi, nakwambia kwanza pokea maua yako kutoka kwa Mau Botion bana. Hongera kwa kusapoti tasnia ya umodo Morogoro. Yeah, and sasa hivi ni nini kinakwamisha hii tasnia kwenda mbali zaidi? Yaani nini hasa kinawakwamisha mamodo wa Morogoro?
Nadhani kutojitambua tu, nadhani hiyo ndio pointi kubwa sana. Utakiwa ujitambue. Ukijitambua unatengeneza confidence, unatengeneza career yako. Nadhani hilo ni kubwa sana.
Okay, mamodo wa Morogoro hawajitambui.
Naongelea modo yoyote, aikiwa wa Morogoro, tuongelea Morogoro, watakiwa wajitambue.
Yeah.
Hilo ni kitu cha kwanza. Ujitambue, then utatengeneza wigo wako kwenye career yako, utakuwa na confidence, unaweza ukafika hapo Morogoro na nje hata Morogoro.
Okay, sawa. Mau Botion tuko naye hapa kwenye Megamix na anatamani sasa kurudisha au yeye kuweka nguvu kwenye umodo, na moja kati ya watu ambao wanaona wanaweza wakamsupport kwa asilimia kubwa ni wewe. Uko tayari mkae chini kwa ajili ya kuhakikisha mnarudisha nguvu ya umodo ndani ya Morogoro kwa sasa?
Nikipatwa kwa issue hiyo hapo, nitasapoti kwa asilimia zote.
Okay, bab kubwa bana, sisi sasa tuta request siku, nafikiri producer wangu atakucheki ili tuone namna ambavyo unaweza ukafika hapa, tuje tuketi tupige story kuhusiana na hii issue bana. Ikiwezekana modeling irudi Morogoro kwa kasi, kwa sababu umekubali, nafikiri hamna tatizo mzee. Bab kubwa bana ni Medi Fashion, moja kati ya watu ambao wanavalisha watu wengi sana, kinatoa Kiduku, baadhi ya mabondia, wasanii wengi ameshawavalisha, na sasa hivi anamiliki wale vijana Medi Maids ambao wanashiriki katika matukio mbalimbali. Kauli ya Medi imekupa nguvu eh?
Sana sana, imenipa nguvu sana. Pia rekebishi hapo, sio tu mabondia, asilimia kubwa ya wasanii mpaka Diamond ameshamvalisha.
Yeah. Yes, kabisa amemvalisha Diamond.
Yes, ni brother.
Mimi mwenyewe nishavaa sana vitu vyake.
Na ndio kile kitu ambacho alichozungumza bro, kujitambua. Kujitambua, hajachambua ni kujitambua kupi. Ndio vile vitu ninavyozungumzia.
Yeah.
We ni modo. Yes, unathaminika kama modo Morogoro. Yes, ndio vile vitu ambavyo tulikuwa tunaongelea kwamba nini kifanyike ili, yes, ili modo awe anajitambua, ndio kupunguza yale maswala kama klabu wapi kuonekana sana.
Okay.
Yes, official ni kujiweka official, brand yako isishuke.
Okay. Okay, sawa. Bana, inaitwa Mega Mix ya Abood FM kama kawa. Nini kimetokea? Mega Mix. Mega Mix yo. Mega Mix.